Tunapoenda kumalizia,
Kidogo. Muda unapotea.
Swali ambalo linaweza kuwa pia lina wengi pale nje wanaweza kuwa wanataka kujua, labda unaweza tuelezea ama kutupatia mawaidha ama wosia. Kuna yule labda anaona kwamba amesikia ama ametazama hii podcast na angependa kujua vile anaweza shirikiana na wewe ama anaweza shirikiana na shirika hili la Salama Care kwa njia yoyote ile, na unaweza wapatia mawaidha gani ya kwamba mtu akitaka hata labda kuanza kitu kama hicho, like anaweza elewa tu zile basics, ni nini naweza fanya ili nifike mahali Salama Care imeweza ku wakati gani?
Naam, Nafikiri nitaanza na kujibu swali lako la pili. Labda uko hapo umeangalia jamii yako, unaona kuna nafasi, kuna wapo wasichana ama hata labda vijana na unajaribu kuwasaidia, ni njia gani utaweza kuanza? Nafikiri kwanza kabisa hata kabla cheti, kabla ni ule moyo, na kama tulivyosema, moyo wa huruma, moyo wa Mungu na moyo wa kujua kuwa hao wote wameumbwa na Mungu ambaye anawajali na hakuna aliye bora kushinda mwingine. Nafikiri hiyo ni nafasi ya kwanza ya kuanzia. Pili, ningehimiza sana kufanya mambo kwa usawa, na usawa ni kwa sababu tuko katika nchi ambayo iko na sheria. Kwa hivyo ni kuchunguza, nikitaka kufanya hivi ni sheria gani ipo ambayo inaongoza katika ile hali, kwa sababu zipo.
Ipo.
Na kama ungetaka ku register organization kama sisi sasa tuko registered kama NGO na labda unataka ushauri katika hiyo hali, niko tayari kutembea na wewe kukuongoza na kukusaidia jinsi niwezavyo kulingana na vile mimi pia nilitembea. Kwa hivyo from my experience naweza kukusaidia katika hiyo hali. But pia najua kuna mashirika tofauti tofauti ambayo unaweza uka register. Kwa hivyo ni kujua ni haswa ni njia gani ambayo ni ya sawa ambayo haitakuweka tetanishi na sheria ya nchi. Pia ni kuchunguza na kujua kama sasa sisi tulipata cheti ndio tumeregister, lakini sasa tukajua kuwa ili tukafanya hii kazi haswa ya Salama House tunahitaji pia kushirikiana na ofisi kama ya watoto, Children Department. Ni njia gani? Kwa hivyo tena nitasema kama unataka kufanya huduma ya watoto ambayo lazima utumie hiyo ofisi na wewe uko hapa Kwale County, mimi niko tayari kukushika mkono. So si lazima uanze vile mimi nilianza. Naweza kwenda na wewe na nikakuintroduce kwa yule children officer, niseme huyu ni fulani anataka kufanya project hii na ni ya watoto, na usitatizike kama vile mimi nilitatizika.
Mungu akubariki.
Naam, na pia naweza sema kuwa ni muhimu haswa kama wewe ni Mkristo na hili ni huduma ambayo ama ni kazi unataka kufanya, lazima ukatafute community ambayo inajua Mungu, kwa sababu hautaweza peke yako.
Yako.
Kwa hivyo hilo ndo litakuwa shauri langu kwa sasa. Njia ya kunipata, kuna namba ya simu, kuna website unaweza kutuandikia email, tunaweza kutembea na wewe na tunaweza kushauriana. Jinsi ya kushirikiana na sisi, I think, nafikiri hilo ndio lilikuwa swali lako la kwanza, nilikuwa nimelijibu pale awali. Naam.
Natumai mmepata kusikiza pia vile mnaweza saidika kwa wale ambao walikuwa na hilo swali labda.
Naam. Naam.
Beth.
Na pia nina swali ambalo nadhani ni muhimu tuulize, ingawa najua muda wetu umekimbia. Ni kuhusu kama lengo lenu na wasichana, labda utampata msichana ambaye ana miaka 14, 15, 16 na bado yuko shuleni. Nadhani anaweza kuendelea kusoma baada ya kujifungua na mambo kama hayo, lakini utaagana naye lini au una lengo gani kwa ajili yake? Kwa sababu siku moja atahitaji kuondoka kwenu, si ndio? Kwa hiyo mna mipango gani au fikra gani kwa hapo?
Naam, Swali nzuri tena hilo. Na sheria haswa kama nilivyosema, sheria inatukubalia kukaa na wale wasichana kwa miaka 3.
Okay.
Na lakini pia sheria hile inasema tunaweza kuongeza muda kulingana na hali ya yule msichana ama context yake, naweza sema hivyo. Kwa hivyo Mazingira yake ama zile hali ambazo zimefanya akakuja pale na hali zipi ambazo zitafanya akaondoka pale.
Mazingira.
Sisi kama shirika lengo letu ni kuwa kama nilivyosema, wale wasichana wajue kuwa kupata mimba ya mapema sio mwisho wa maisha. Na haswa tunataka wakuwe watu katika jamii ambao wanaweza tegemewa, kwa sababu sasa amekuwa mzazi. So hata anapoenda shuleni tunawaambia mara nyingi, hujisomei tu wewe peke yako, pia unasomea huyu mwanako ambao umemwacha hapo, kwa sababu sasa wewe huyu anakutegemea wewe, huyu anakutegemea wewe sasa.
Pointi nzuri sana, sana.
Kwa hivyo wakati wenzako wao wanacheza, wewe lazima ukawaze na ukafikirie, mimi siko hapa tu kwa ajili yangu, kwa niaba yangu, niko na mwana sasa. Na haswa wakati ambapo umekosa support ya familia, ujue uko peke yako. Ndio sisi tunakusaidia na tutakusaidia na tutakusukuma mpaka pale tutakapoweza, lakini tunataka utie bidii ukijua kuwa
Sikuwahi kufikiria hivyo, samahani, lakini ninafikiria wanaingia wasichana kwa wasichana, si ndio? Na kujifikiria tu mambo yao, maslahi yao, mambo yote, halafu unajifungua, na ingekuwa rahisi kwa msichana, kwa sababu ninyi mpo kufikiria, okay, sasa nitaendelea kuwa msichana, lakini sasa ni mama, si ndio?
Sasa ni mama.
Wow, kwa hiyo mnawajibisha, sijui kusema nini, lakini ili wakumbuke kwamba nina mtoto, mimi ni mama.
Wakumbuke. Naam, na nafikiri hiyo ndio baraka pia ya sasa jamii yangu kukua pale, kwa sababu mara nyingi mimi hutumia watoto wangu, nasema unaona vile huyu ananitegemea mimi, sasa wewe umekuwa kama mimi.
Mtoto wake hakutegemea wewe, anakutegemea mamake.
Mtoto wako Kwa hivyo mimi ninakusaidia wewe ili ukawe mama ambaye anaweza tegemewa. Na haswa kama umepitia hali ya kutotegemea mzazi wako, hutaki mtoto wako pia akahisi hivyo. Kwa hivyo lazima ujitume, lazima ukatie bidii. Kama ni nafasi umepata ya kwenda shule, ukafanye bidii ili ya ukakuwe mzazi ambaye unategemewa. Huyu mtoto wako asihisi jinsi ulivyohisi, kwa sababu haitakuwa sawa.
Kwa hiyo unawafundisha wanaweza kuwa wazazi tofauti, wa namna tofauti ya jinsi labda walivyoona kwa mifano mbele yao.
Naam. Na nafikiri hiyo ndio italeta tofauti ya daima katika jamii, kwa sababu sasa unaona hiyo kizazi kile kimebadilika. Labda kuna mambo ameyapitia pale, lakini sasa kupitia mtoto wake ni Mungu huwa mara nyingi naambia huyu mtoto, maana nakwambia mtoto ni baraka, ukamwone kama ni njia ya Mungu ya kupatia nafasi ya kuanza upya, ya kuwa na mtazamo tofauti, ya huyu mtoto kuhisi mambo mapya, kwa sababu ule mtoto atakuwa siku moja utakuwa na wajukuu na atasema mimi mama yangu alikuwa tofauti.
Kwa hiyo nini kweli, na hatujasisitiza sana hapo, lakini tumesema, lakini labda bila kusisitiza au kufanya mawaidha kwamba ninyi mnawasaidia kimwili, lakini vile vile unawasaidia kiroho pia.
Naam.
Kwa sababu mabadiliko ya vizazi yanatokea katika Yesu Kristo
Naam. Ndio.
au hayawezi Hayawezekani.
Ndio. Hayawezekani bila Yesu.
Hayawezekani kamili. Kwa hiyo ninyi ni huduma tuseme nzima, kwa sababu si juu ya kiroho tu, si juu ya kimwili tu, lakini mnafanya yote mbili.
Naam.
Na Yesu alikuwa anafanya hivyo, si ndio?
Ndio.
Alifanya miujiza ili kuwasaidia watu, aliwajali kimwili, lakini pia na zaidi alijali hali yao, hali zao za kiroho.
Ndio.
Kwa hiyo ninyi mnafanya kazi hiyo pia, si ndio? Na hayo mabadiliko ya kizazi, wow, ni jambo linalohitaji kuonekana, kufanyika. Kwa hiyo ninyi mnajitahidi sana kuwafundisha hata maono tofauti ya kiutamaduni, tuseme, kupata fikra na mawazo, kubadilisha fikra zao, tazamo lao kabisa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana mnalofanya.
Kwa hiyo kwa mwisho, asante Tina kwa hayo yote, na najua tungeweza kuendelea kuongea.
Ndio, mambo ni mengi.
Ni mengi sana, na labda tutakuwa na part B baada ya muda, kwa sababu sasa wana watoto wachanga, si ndio? Hata hatujaongelea kuna watoto wachanga kwenu.
Kuna watoto wapo.
Wapo sasa.
Naam.
Kwa hiyo tunahitaji kurudi labda mwaka baada ya mwaka kuona itakuwaje sasa watoto wanatembea na imekuwaje na Lakini tungependa kusikia ndoto zenu kwa wakati ujao.
Naam.
Ndoto zenu kwa Salama Care kwa huduma zote hapo, na pia mwisho maombi ulio nayo, kwa sababu labda hatuwezi kuombea kila jambo kwa podcast hili, lakini nini tutaomba nini, sikiliza maombi yake. Na hapo mahali ulipo sasa, tunaomba utasimama hapo kidogo na kumwombea, kuwaombea katika huduma yao. Mungu awawezeshe, kwa sababu kweli nadhani umeguswa na unaona hata watu wanaosaidia ni watu wanaowaombea, si ndio? Maombi ni namna, labda unaishi mbali na huwezi labda kumsaidia kwa karibu, lakini au kwa ustadi fulani, lakini unaweza kumsaidia katika maombi.
Ndio.
Kwa hiyo tutaomba mufanye hivyo. Kwa hiyo karibu kutuambia ndoto na maombi.
Nitaanza na Watoto Care. Ndoto yangu ya Watoto Care ni kuwa tuweze kusaidia watoto hata zaidi, kwa sababu jamii hii iko na ulemavu ule na ni mwingi sana, na mara kwa mara mimi hupata wamama wananiuliza naweza leta mtoto wangu, na moyo huvunjika wakati ninamwambia kwa sasa siwezi, kulingana na ile hali ya kifedha. Kwa hivyo hilo ndo ndoto yangu, kuwa tukaweze kufikia hata wazazi zaidi, wakapata kushirikiana na wazazi wenzao, lakini hata watoto hata zaidi pia wakapata yale manufaa ya zile services ambayo tunapata pale. Kwa hivyo naomba Mungu siku moja atujalie tukajenge mahali sehemu haswa tukatenge kwa wale watoto na wazazi. Pia kwa sababu ningetaka tuweze kufanya mazoezi yale zaidi ya siku moja kwa wiki, kwa sababu kwa sasa tunafanya watu kwa siku moja, na sababu yake ni kwa sababu wengi wa wale wazazi wamefungika na kushughulikia wale watoto, hawana namna ya kujikimu kimaisha, hawawezi pata kazi, hawawezi fanya biashara. Lakini wakati tunaposema unaweza leta mtoto, ni kama tufanye kama daycare, wanaweza leta asubuhi, wakaenda kazini ama akafanya biashara, na jioni akamchukua akaenda naye nyumbani.
Akamchukua.
Kwa hivyo ndoto yangu ya hiyo huduma haswa hiyo ya Watoto Care ni hilo, kwa wale wazazi wakapate kupata maisha kando na kuangalia tu wale watoto, lakini hawawezi, wengi wao
Hawana uhuru, wa kufuatilia maisha kidogo, Yeah.
hawana uhuru kabisa, Hawana.
Wamebanwa na majukumu.
Naam, na pia Mungu ametuumba ili tukajikimu, tukafanye kazi, kwa sababu pia unaona wengine wanatatizika sana hata kuomba msaada. Wengine hata analala njaa, lakini anaona haya kushinda akiomba, lakini hana namna. Hana namna. Kama huna mume amekuacha, familia haikutaki kwa sababu yule mtoto anamwona laana, hauna namna. Kwa hivyo mara nyingi utapata atalala njaa na wale watoto wake, na ni kwa sababu haizi muacha huyu. Na hasa kwa sababu mimi nimewafundisha kwa watu, huyu mtoto ako na thamani. Kwa hivyo huwezi mfungia tu ukaenda shughuli zako, si sawa. Mungu hapendi hivyo. Kwa hivyo hawataki kufanya vile, lakini lazima wakatafute njia ya kujitafutia katika maisha. Kwa hivyo hiyo ndio ndoto yangu ya Watoto Care. Naweza sema hivyo kwa sasa. Tukija upande wa Salama House, kama nilivyosema kwa nilivyoashiria pale mwanzo, hao wasichana ni wengi hata zaidi ya ule msaada ambao tuko nao. Kama shirika tunaomba Mungu atufungulie njia za mapato tukaweze kupata vyumba hata zaidi, Tukachukua wasichana zaidi ya 8.
Zaidi.
Najua hatutaweza wachukua wote, lakini Mungu akatupatie hekima ya kujua ni yupi ambaye haswa anahitaji kuwa pale.
Wote.
Kwa hivyo hiyo itakuwa ni nzuri sana. Na pia nilivyosema tuko na Tumaini ama tamanio kuwa Mungu akatuwezeshe tukapate chombo cha usafiri, akatupatie gari letu, kwa sababu hiyo itarahisisha sana shughuli zetu za huduma.
Na nadhani unasema chombo zaidi ya gari, kwa sababu ingekuwa vizuri kuwa na gari kubwa kama chombo, kama van au Noah au kitu kama hicho, Si ndio?
Kitu kama hicho. Naam. Kwa hivyo hiyo itaturahisishia sana kufanya shughuli zetu za huduma. Wakati msichana anapata uchungu wa usiku, unampeleka mtoto. Watoto wanajua kawaida, huwezi jua pia huwa anaweza shinda vizuri usiku akashikwa na joto, unahitaji kumpeleka hospitali, na kwa sasa hivi hatuna. Ndio tuko na watu ambao tunaweza wapigia simu, lakini saa nyingine pia unaona haya kupigia mtu usiku saa 8, saa 9. Kwa hivyo
au asipopokea, kwa sababu analala fofofo na
asipopokea sasa uko taabani. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunaomba Mungu akatusaidie. Pia tunaomba Mungu akatusaidie kuimarisha support yetu. Kama ulivyosema, tumejitolea katika hali na hata muda wetu wote. Kama mimi sasa siwezi pata, hii ndio kazi yangu. Kwa hivyo Mungu akatuimarishe katika support, tukapate hali ya kifedha ya kusupport huduma zetu, lakini pia kama jamii, kama familia yetu, pia Mungu akatuwezeshe. Watoto wetu wanasoma, tuko na mahitaji ya kifamilia, Mungu akatuwezeshe ili tukapate kujua hayo, yani tukapate usaidizi katika hizo hali. Kwa maombi ningependa sana muendelee kutuombea katika huduma hii. Ombeeni sana jamii yangu, ndoa yetu na watoto wetu, kwa Mungu akaweze kutuimarisha na akaweze kuendelea kutusimamisha katika ndoa na katika huduma, kwa sababu pia muovu hafurahii kazi ya Mungu ikiendelea. Kwa hivyo asituletee vitu ambazo zinaweza kututoa macho yetu katika kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu akatulinde kutokana na yule muovu na njia zake.
Kabisa. Yeah.
Pia wale wasichana wetu, wale tayari wamepata watoto na hata wale ambao bado ni wajawazito, kwa Mungu akawasaidie wanapokaa pale, wanaposhiriki neno la Mungu, wanaposikiza jinsi Mungu anawapenda, Mungu akalainishe mioyo yao, akawafungue macho, wakaone kuwa kweli anawapenda. Na hata wakati tunapowaambia kuwa sisi tunawapenda ndio, lakini kunaye anawapenda hata zaidi, na huyo ni muumba wenu. Basi Mungu akatumie nafasi ile kujidhihirisha na kujitukuza ili wakaweze kumuona yeye kama Bwana na Mwokozi wao. Nafikiri hilo ndio jambo ambalo hiyo ndio zawadi kuu naweza wapea zaidi ya haya yote. Na pia akawasaidie tu katika matamanio yao, katika ndoto zao, wasife moyo. Mungu akawawezeshe wale ambao wako shuleni, akawezeshe wakatie bidii, wakapate walimu ambao pia wanaelewa hali zao, wakawasupport. Na nashukuru ya kuwa Mungu ameendelea kutupatia neema. Wasichana wetu wale ambao tumewapata na wako shuleni wamepata walimu na hali ambayo imeweza kuwasupport, na naona kuwa hiyo pia ni neema ya Mungu. Kwa hivyo tunaomba tu Mungu akaizidishe ile hali ikawa vile. Naam, na kukimu tu mahitaji yao yale ya kila siku na hata hizo kama za ada za shule, za sare za shule. Naam, Mungu akatusaidia katika hizo hali.
Yeah. Okay, asante sana. Ningependa tu tumwombee hapa Swila, tutafanya maombi kwa ajili yake. Lakini kweli habari zake inanikumbusha kuhusu hadithi ya Hajiri au Hagar katika Biblia. Na unajua Hajiri alikuwa mjakazi wa Sara, na kweli Sara alipoona hakuweza kuzaa mwenyewe, alimkabidhi Hajiri alale na mume wake apate mimba. Alimtumia na Abraham alikubali, na wao waliitwa wenye haki, lakini walimtendea kidogo vibaya kwa jinsi walivyomfanyia. Na hatimaye tunajua kwamba alipochukua mimba na labda alipata kiburi kidogo Hajiri, Sara alimtesa. Biblia inasema Abraham alisema fanya naye kama unavyotaka, kama yeye alikuwa chombo. Kwa hiyo Sara alimtesa, Biblia inasema, Hajiri mpaka atoke, atoroke. Alafu alitoroka na alikuwa jangwani, alikuwa anakaa na mimba bila maji, bila chochote. Alafu Mungu akamwona hapo hapo jangwani huyu msichana ambaye alitendewa vibaya na Mungu alikuja kuongea naye, na mwisho wake alimwambia arudi amtii bosi yake Sara, lakini Hajiri hapo hakumjua Mungu wa Sara na Abraham, lakini hapo hapo alianza kumjua na alisema maneno hayo na yanalingana na maneno uliyosema wamwone Yesu. Na Hajiri alisema hapo jangwani aliposikia sauti ya Mungu, alisema, hapa nimemwona yeye anionaye. Mungu anawaona wasichana wanawe, anawaona wasichana wote, na wale wanaoweza kwenda kwao watapata kumwona yule anayewaona. Kwa hiyo ni lengo lake, ni lengo lao na ni lengo zuri sana. Kwa hiyo natumaini umeguswa angalau kuwaombea. Na pengine kama umeguswa kusaidia, mimi na Swila tumeona tunaweza kuthibitisha kabisa huduma hii ni huduma nzuri sana na ni huduma halisi ya kweli inayofanya kazi kwa utukufu wa Mungu na kwa faida na neema ya wasichana. Kwa hiyo tuwasaidie kuweza kuwawezesha wasichana wengine ili hawahitaji kuwakataza kila wakati. Kwa hiyo tufanye maombi sasa. Asante Swila. Mungu Baba, tunakuja mbele yako kwa jina la Yesu Kristo, na ninakushukuru sana kwa dada yangu Tina ambaye Mungu anafanya huduma pamoja na mume wake, huduma ambayo haonekani sana na binadamu, huduma ambaye kweli ni vigumu mara kwa mara, lakini Mungu umempa moyo na umempa ujuzi wa jinsi ya kufanya huduma ya namna hii. Kwa hiyo Mungu tunaomba sasa, umesikia, najua umesikia maombi aliyotoa, hata ndoto zake kwa huduma. Tuna ndoto za watoto care wa kupata daycare siku moja. Kuna ndoto kwa Salama House waweze kuongeze vyumba na ili wasichana waongezeke katika huduma hii. Kuna mambo mengi wanahitaji gari kubwa Mungu, na hela hamna kwa sasa, lakini wanajitahidi vivyo hivyo, wanaendelea kukuamini na kweli wewe umekuwa mwaminifu. Lakini Mungu tunaomba utawafumbulia watu macho yao ili waweze kuona mahitaji yao na ili wataguswa kujitolea na hata kutoa kwa fedha, Mungu, ili waweze kupata yote wanaohitaji. Mungu, tunaomba utawabariki katika mwaka huu wa 2026. Tunaomba utawabariki mno. Tunaomba utawaongezea huduma yao. Mungu, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba utampa Tina kila anachokihitaji katika maisha yake. Mungu, tunaomba utahifadhi ndoa yao, utajenga ndoa yao na kuiweka kuwa na imara hata katika kufanya huduma hii utafanya hivyo. Mungu, tunaomba utawasaidia watoto wao wasione hasara, wasione aibu kwa huduma wazazi wao wanaofanya. Utawakuza watoto wao vizuri katika mambo yote ya kimwili na ya kiroho. Na Mungu, tunakukabidhi huduma yote kwa wasichana. Tunaomba utawaneemesha ili wataweza, wanapoondoka watakuwa na uwezo wa kufanya biashara, kufanya kazi, kuweza kuendeleza maisha yao kwa maisha yao na ya watoto wao. Na Mungu, naomba utawasaidia kwa kweli kuvunja mfano, mbinu wa zamani wa nini wa familia zao, vizazi vyao. Tunaomba utavunja, utabadilisha namna ya vizazi ambavyo vitakuja, vitakavyotokea kutoka katika huduma hii. Kweli uwabariki, uwape nguvu wanapochoka, uwatie moyo wanapokata tamaa, uwatie hekima ili waweze Kujua jinsi ya kushauri na kufundisha wasichana na kuwasaidia katika mambo yao. Mungu, uwasaidie wanapowajibisha wasichana, wasichana waweze kupokea kwa amani na tumaini mambo hayo yote watakaojifunza. Mungu, tunaomba utabadilisha mtazamo wao katika maisha yao, Mungu, ili wanapotoka wawe na mtazamo tofauti ya jinsi walivyoingia. Na hasa Mungu, kwa wasichana ambao wanaingia bila ya kumjua Yesu Kristo kuwa Mwokozi, Mungu, tunaomba utafanya mambo ya kiroho katika mioyo yao. Tunaomba utawaonyesha ukweli wa Injili ya Yesu Kristo na kazi aliyowafanyia msalabani, ili wamwamini kuwa Mwokozi wao, ili waweze kupata tumaini katika maisha ya sasa na katika maisha yatakayokuja. Mungu, tunakukabidhi huduma hii na watumishi wako ambao wanakutumikia wewe kwa imani, kwa uaminifu. Wawezeshe kwa yote wanayohitaji, na tunaomba utakuza huduma yao kwa utukufu wako, na tunaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amin. Amin. Tina, asante sana kwa kuwa pamoja nasi leo, na kwa kweli kwa vipindi vingi umetusaidia sisi sana, na natumaini tuliweza kutangaza habari za huduma yako vizuri. Kweli tungaliweza kuongelea mambo mengi mengineyo, lakini nadhani tumepata mengi leo, na natumaini umebarikiwa na habari zake za huduma zao. Na kweli kama umeguswa kusaidia kwa jambo lolote, kweli ufanye hivyo. Tunakusihi, huduma yao ni nzuri sana. Na pia hata kama huwezi kusaidia namna ya kifedha au ya kwa ujuzi wako, unaweza kumsaidia katika maombi yako. Kwa hiyo kweli tunaomba utaguswa kuwaweka kwenye maombi, katika maombi yenu. Lakini asante sana. Tunaomba kwamba Mungu atakubariki sana, Mungu atawabariki katika huduma, katika kuwa na nguvu, hekima na yote mtakayohitaji, kwa sababu najua mara nyingi utaona upweke katika huduma ya namna hii, lakini tunaomba Mungu atawainua na atawaonyesha neema na fadhili zake. Kwa hiyo mimi nimemaliza, lakini Swila, labda una maneno ya mwisho ya kusema.
Yes, naweza kusema kwamba kwa yale Tina umeweza kutuelezea juu ya Salama Care, ni wengi ambao wanaweza kuwa pale nje na wako na ndoto kama hizo zako, na labda walikuwa hawajui waanzie wapi. Sasa natumai mna mahali mnajua mnaweza anzia. Na alivyosema ako tayari hata kujiunga nanyi na kuwasaidia pia kuweza kuelewa ama kufungua mahali kama pake. Na pia kama tulivyosema, ningependa kuwakumbusha kwamba tutaweka nambari zake za simu ili kuwe rahisi kuwasiliana naye. Na nimebarikiwa sana, mimi nimebarikiwa, naweza sema kwamba nimejifunza mambo ambaye sikuwa na ile ufahamu na ile hata kuuliza maswali, yani ni ile tu unauliza, lakini at least sasa nina ufahamu, ninaelewa kwamba kufungua pia mahali kama hapa ni rahisi, unaweza kufungua na njia ambazo ama ukiweka mikakati ambazo zinahitajika. Ndio. Ubarikiwe sana.
Asante.
Mungu akufungulie njia zaidi. Upate watu ambao wanaweza kushirikiana na wao hata waweze kukusaidia ili kuweza kupanda kiwango kingine. Ndio.
Asante. Asante sana Swila, nimeshukuru sana. Asante.
Ndio. Haya, na pia muendelee kuzidi kutazama podcast zetu. Naweza sema kwamba ukitaka kutupata kwa mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kirahisi sana. Tafuta Kujua Ministries na uweze kubarikiwa na maudhui yetu mengi tulionayo. Mpaka wakati wa ujao, kwa sasa tunasema kwaherini.
Kwaherini.